Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.
Ya, nikisema Sanjay unasema Doa, yani Sanjay Doa. Na hii ni Mtoto wa Neema TV. Mpenzi mtazamaji, nimekufuata papo ulipo, manake nimekuletea TV yako pendwa kiganjani mwako, yani YouTube channel Mtoto wa Neema TV. Na nilikuahidi kwamba nitakuburudisha, nitakuelewesha, nitakufafanulia kile ambacho huelewi katika story. Leo niko na Mnyama KD au sema KD Mnyama. Ni moja kati ya timu ya Beberu. Nataka tupate mbili tatu kutoka kwake. Vipi brother KD?
Poa.
Unyama mwingi.
Unyama
Mzee wa unyama, KD Mnyama. Mimi nakuelewa mzazi.
sana tu kawaida.
Asante. Tupige story mbili tatu tuweze kumfafanulia utata alionao mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV. Kuna swala ambalo limeibuka surprise, yani ghafla la Beberu Nyago kufanya wimbo wa Injili aliyoshirikishwa na mwimbaji wa gospel kutoka nchini Marekani ambaye ni Joshua Promise. Brother, hili swala la King wa Bembe to the World Nyago aka Beberu kwanza kuimba gospel, wewe KD kama KD unalizungumziaje hili swala?
Mimi sina la kuzungumza, na kama ameona yeye aimbe gospel ni hivyo tu, ni ameamua. Kwa sababu kwanza yeye amekaa zake kibiashara na uimbaji wake zaidi sana ni ameegamia kwenye nyimbo za kidunia. Kwamba kwa upande mwingine naweza nikaona ameimba vile kwa sababu ni ameshirikishwa na mtu, lakini sio kwa akili yake eti akakaa chini akaandaa ngoja nikaimbe gospel, hapana. Kwa hayo mambo siwezi nikayazungumzia sana, inategemeana. Mimi mwenyewe nishaimba gospel. Niliimba gospel na wanakwaya wawili, mmoja yupo Marekani, mwingine yupo Canada. Ilienda hivyo watu kwamba yeye ameokoka ameokoka, lakini si ndipo
Uliachia kwa muundo wako ule ule wa Young Dee na mfalme mimi mnyama KD.
huo huo tu wa rap na chana mle gospel, wengine wakaimba kawaida kama hivyo. Kwa hiyo ni kutokana tu, si unajua tuko kibiashara, mtu akija hapa ninataka hivi na hivi, si natafuta kidogo lazima nipite humo humo, na shetani hana mtu mtu popote tupo, tunapiga huku, fursa ikija huku tunaenda hivyo hivyo.
Sasa huu wimbo wa Joshua Promise pamoja na Nyago aka Beberu unazungumzia vijana tuokoke. Wewe kama KD, kama yani rapa, umepokeaje kwanza huo ujumbe kwanza wa wimbo kwamba vijana tuweke shughuli zote chini tuokoke? Wewe unapokeaje huo ujumbe?
Ni ujumbe mzuri kwa sababu mpaka Mungu ajaje kuumba watu na dhambi, kwa alijua kwamba huko mbele mambo yatakuja kuwa magumu, ndio maana akaweka kwenye kuokoka ili watu mkienda kuharibu kule mumrudie yeye. Ni ujumbe mzuri. Sasa inategemeana na vijana wenyewe sasa. Unajua neema haishukaji kwa pamoja kwa watu wote, hapana. Anaweza akaja mhubiri hapa akatuhubiria wote kwa pamoja kwamba tuokoke, lakini neema ikamshukia mmoja kati yetu, sio wengine tukaona yule ambaye ameokoka kama azi, kumbe ameenda. Na anaweza akaja mhubiri hapa akatuhubiria wote, akashindwa kuokoka hata mmoja. Ndio hivyo. Kwa ya kuokoka kuna vipindi vyake, na kuna wengine tu mpaka unaenda kufa na kila siku unahubiriwa kuokoka unakuwa huwezi kuokoka. Inategemeana sasa na maisha yako yamepangwaje na Mungu. Maana wanadamu wengi tumeamini kwamba kila kinachomtokea mwanadamu ni mipango ya Mungu.
Naam.
Ndio hivyo. Kwa hiyo usipookoka na kuokoka vyote ni mipango ya Mungu. Kwa hiyo tuko hapa tu tunasubiri na tuone maajabu yake kwamba KD ataokoka kweli au ndio vile. Lakini sio kwamba mimi ni
Au ndo bado sana anaimba Nyago, maana hiyo sauti ya bado sana ni Nyago. Joshua anasema okoka, Nyago anamjibu bado sana. Au ndo bado sana hata kwa KD.
kuokoka. Ngoja kwanza niulize swali. Hivi kuokoka kuna kuwaje kwanza? Ili mtu aokoke anatakiwa aweje?
Mimi ninachoelewa kuokoka ni kuachana na vitendo viovu na kuambatana na vitendo vizuri. Hiyo ndo nachoelewa kuokoka. Hakuna sura wala nguo wala nini, ni matendo tu ya mtu tu, imani ya mtu, mnajua huyu mtu ameokoka
Kwa hiyo ukimwona mtu kwa macho una uwezo wa kujua kwamba yule ameokoka.
kutokana na vitu anavyovifanya, lakini jaji sana wa kuokoka ni Mungu.
Sasa hapo hatuwezi tukalazimishana sana kwenda kwenye kuokoka kwa sababu ya nini? Kuna watu kweli wanaenda kweli wanatubu dhambi zao na wanasema kwamba wameokoka, lakini ukija kuona matendo yao ni zero. Kuna watu wanaweza wakafanya hivyo wakaokoka kweli, lakini ndani sasa kindani ndani anaweza kama amejificha, lakini kindani ndani ana mambo yake mengine ambao watu hawaelewi. Kwa hiyo ndio maana nimeona nikuulize kuokoka mtu anatakiwa aweje? Sawa, unaweza nikaenda kanisani bwana, nimeokoka, lakini tambua kwamba KD ni kijana bado damu inachemka, mzinzi. Nitaficha mambo mengine huko, lakini kwenye uzinzi siachi. Umeona?
Yeah.
Kama KD alikuwa ni mlevi, unaona, ataficha pengine huko, lakini atakuwa anatafuta ile time ambao watu anajua watu hawanioni, unaenda zako
Kagizagiza fulani.
kwenye pombe. Kwa hapo kwenye kuokoka bwana, tuseme tu ni Mungu mwenyewe kama ulivyosema, ni jaji mwenyewe. Ila bwana, ni ujumbe mzuri wa kuambia vijana waokoke, maana kuna vijana ambao wanafariki sana humu hawana makanisa. Wanavyoenda kuzikwa wanazikwa vitu vya ajabu ambavyo havipendezi kwenye jamii. Ni vizuri.
Lakini KD, wewe ni Mkristo, unaamini Yesu, si ndio?
Yesu na hivyo hivyo namwamini kutokana na maneno ya watu. Ila siaminigi makanisa haya kutokana na mahubiri yao mengi yanakuwa yako tofauti tofauti. Ukiingia Katoliki unakuta ni hivi, nenda Mitonde ni hivi, nenda Branham ni hivi, nenda hivi na hivi ni hivi. Sasa ukija kujikuta wote wanasema kwamba wanamwabudu Mungu mmoja. Sasa nikisema niende kule, wanasema bwana okoka hivi na hivi, huku hivi na hivi, unakuta maneno ambayo ametoka huku, huyu hapa kama kuna baadhi ya maneno anayapinga. Huyu wa huku kuna baadhi ya maneno anayapinga, anakuja kujikuta bwana bora sasa kwenda kuegamia kwenye kanisa moja, naona kama watu wananipotea, bora nikae zangu hivi. Lakini bene tunaamini vile wanavyoamini kwamba Yesu yupo na tunamwamini. Hiyo ndio njia ya milele na uzima wetu tukisema tumemfuata. Lakini kumfuata kwa kanisa hapo kwangu ni uongo. Kwangu ni uongo kweli.
Okay, KD, kipindi ule wimbo wa bado sana wa Nyago wa Joshua featuring Nyago, kipindi unaimbwa na wewe studio nilikuona. Ulikuwa umekuja kwenye msafara wa bosi Nyago ama ulikuwa umekuja studio na wewe una ratiba zako ambazo zinaendelea studio?
Mimi nilikuwa kwenye ratiba zangu. Unajua kwanza mimi na Nyago hatuko pamoja. Unavyosema bosi sijui CEO ni hatupo pamoja. Kila mtu yuko kivyake, sema tu kuna ule ushirikiano, ule upamoja tulivyokaaga sana, kama undugu ndugu fulani uko pale. Lakini kwamba kwenye ndo amenisimamia au ndo anafanya hivi, hiyo haipo tena. Nilikuwa nimekuja kivyangu na ndo hivi, so unaona nimekuja tena nimemkuta yupo. Maana nilikuja ya mara kwanza nifika mbele yake. Nilivyorudi nikaja tena siku nikamkuta hivi, nimerudi tena mara tatu sijamkuta. Kwa hiyo kila mtu yuko kivyake.
Ya, asante sana mpenzi mtazamaji wa Mtoto wa Neema TV. Mnaniona naye hapa ni King Rapper wa Bembe to the World, anajulikana kwa jina maarufu kama KD Mnyama. Na kukumbusha kwamba tunapomaliza ndiko tunakoanzia, na kama ulikuwa bado, basi nenda kwenye alama ya kengele, subscribe, like channel yetu, alafu tuboreshe au turekebishe au tukosoe au tuulize unachotaka kutuuliza kwenye comment. Tukimaliza unachukua kazi unashare na watu wengine kidogo, kula na ndugu yako. Nikisema Sanjay unasema Doa, alafu kwenye kamera muone mtu mzima Brother G. Ciao.
Mtoto wa Neema TV ni yetu sote, ni yetu sote, hapa ni yetu sote, ni nyumbani, ni nyumbani, ni nyumbani.